Ni boyfriend wangu, ni mtu ambaye naishi naye. So lolote linaweza kutokea katika mitandao lazima niingie, kwa sababu mwisho wa siku ni upande wangu mwingine naweza kusema. Kwa hiyo obviously inakuwa inanihusu ile issue yoyote ambayo itamtokea yeye. Natarajia kutoa short film ambayo inaenda kwa jina la Mama. Nimeshaanza kuita, kuna vitu vingi ambavyo vimeshafanyika. Watanzania wamechoka kazi ambayo tulikuwa tukiifanya. Wanahitaji vitu vipya. So nimewatengenezea kitu kipya na nimekuja kivingine kutokana na hadhi yangu na mimi pia iko kivingine. Nao mama, kwa hiyo na nimeamua kufanya kitu ambacho kinawahusu wa mama. Amecheza kama mtoto wangu na amekuja kujaribu, naweza kusema sikuwa sure kwamba atafanya, kwa sababu mwisho wa siku Kuki ni mdogo sana kumuingiza kwenye kitu kama hicho, lakini nilitamani kucheza naye kwa sababu nilikuwa nataka feelings zaidi, yani iniume like kama mama. Kwa hiyo nikaona of course ningecheza na mtoto wa mtu ingeniuma kwa sababu tayari ni mama, najua maumivu ya mama, lakini nilipokuwa nikicheza na Kuki nilikuwa naumia zaidi kwa sababu nilikuwa na feel kabisa.
Sawa, mimi swali langu la mwisho, naona sasa hivi mnapatana sana na Mwengi ambaye alishawahi kuzaa na Mose Iyobo. Labda pengine labda yani mmechukua muda gani labda kupatana au ilikuwaje kwaje? Mwengi.
Katika vitu ambavyo vilipita, kama unakumbuka, nilishawahi kusema kwamba kuna siku niliandika alafu nikasema kwamba sitakaa nigombane na Mwengi tena, kwa sababu nilikuja kugundua ni ujinga. Mwisho wa siku hata nigombane naye miaka 100, yule mtoto wake hawezi kubadilika jina, lazima tu mwisho wa siku ataitwa fulani fulani Iyobo, alafu Kuki anaitwa Kuki nani nani Iyobo. Kwa hiyo wale tayari ni ndugu. Alafu sasa hivi mitandao ni mingi, inadumu. Atakuja kuona baadaye mamangu na huyu walikuwa wanagombana nini nini, italetea shida watoto. So nikasema sitakaa nigombane na yule mtoto, yule Mwengi hata siku.